Uweza wa Mungu ukiwa nao, nguvu za Mungu ukiwa nazo, zitakuondoa kwenye wasiwasi, zitakuondoa kwenye oga, hutaogopa. Maana anayefanya kazi ndani yako sio wewe, ni yeye mwenyewe ameshuka. Ulikuwa unaogopa kumshuhudia bosi wako, utakwenda umshuhudie, utakwenda. Ulikuwa unaogopa kumshuhudia mke wako, utakwenda umshuhudie. Kumshuhudia mume wako, utakwenda umshuhudie. Kumshuhudia mkweo, utakwenda umshuhudie. Maana hofu na oga vimeondoka. Nini kimeondoa? Uwezo wa kimbingu umeondoa. Nguvu iliyokujilia imeondoa, imeondoa. Kuna watu hapa hata nyumbani kwao kusema tu niombee chakula hawawezi, hawawezi. Alipokuwa anashuhudia kijana hapa akanikumbusha kwamba tumepata nini? Tumepata rafiki, si ndio? Na sisi tumepanda mbegu pale. Na nilimwambia kwamba don't worry young man. Kwa sababu of course tumeingia gharama, si ndio? Angetarajia labda pressure nyingi kama vile mama alivaa kanda mbili sijui. Akajichanganya. Alitarajia pressure nyingi labda ningeshauti. Lakini baadaye ufahamu wa kimbingu ukaniingia kwamba kila jambo inatokea, it has a purpose. Na nilipomwambia mama mimi nikamwandaa kwa mama, naomba hili jambo, don't be furious. Yaani usikasirike. It has happened. Let it be. Nenda tu na maelekezo haya ninayokuambia. Mimi nilikuwa sipo siku nilikuwa nimesafiri. Nikamwambia nenda maelekezo haya. Maana pale nyumbani kama alivyosema yeye, huwa tunamsemaga kijana, yani usikimbize nini? Gari. Punguza mwendo. Ndio wimbo wa mama kila siku, usikimbize gari, usikimbize gari. Usikimbize gari. Kwa hiyo mama anakasirika sana. Usikimbize gari, usikimbize gari. Lakini nikamwambia usikasirike. It has happened. Kwa nini? Kwa sababu nilijua wakati mwingine hizi zinakuwa nini? Fursa. Ni fursa hizi. Unajua maono, tunasema maono wakati mwingine yanatokana na nini? Na matatizo, changamoto. Changamoto huibua maono. Unapoona kwenye changamoto, Mungu anakupa pale maono kwamba kwenye changamoto hili jibu lake ni hili. Kwa hiyo unatafuta jibu, inakuwa ni maono, changamoto inaondoka kwa sababu kuna maono. Sasa hivi watu wanasema tunaruka kwenye ndege. Kuna mtu aliona changamoto ya usafiri ni shida, akapata maono ya kutengeneza ndege ili watu wasafiri kwa muda mrefu. Nini? Changamoto imesababisha usafiri wa ndege uwepo. Changamoto kwamba kumbe badala ya kutumia meli kama wakina Vasco da Gama kwenda Afrika inazunguka na upepo tu, kumbe tunaweza tukakata mawimbi. Kwa nini? Kwa ndege. Kwa muda mchache watu wakafika. Kwa hiyo nikasema Mungu akinyefu kwamba hii ni fursa. Na siku ile mama anasema ongea kwenye simu na huyu mtu. Ataka ongea, kwa sababu siwezi kuongea kwenye simu jambo hili, niache kwanza. Wewe mwambie tu hayupo amesafiri. Ongea na Yesu. Nini nikwambie? Hapana, sitaongea. Subiri. Mimi si kesho nakuja. Si mmeniombea nisafiri salama. Nikasafiri nikafika. Nilipofika asubuhi nikasema sasa naenda kukutana na huyo mtu. Na nilipoenda kitu cha kwanza tulipokutana naye, mimi nilikuwa sifahamu. Tumefika pale tunamtafuta si hivi. Tukamuona. Tumemuona sasa twende tukae pale kwenye kivuli. Tuzungumze. Tukaenda kwenye kuzungumza. Kitu cha kwanza nilichosema tuliposalimiana, nikamwambia ndugu yangu asante, nakufahamu, nimekufahamu. Mimi naitwa fulani. Lakini kabla tujazungumza, ngoja kwanza tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu. Hapa hapa tukisimama njiani hapa. Tukamshukuru Mungu pale. Kwa Akasema haya sasa zungumza. Ndio akaeleza, unajua imetokea vijana hawa ajali ajali. Nikasema mimi nakushukuru sana hata hivi. Mimi kwangu hii ni Mungu ametenda muujiza. Nikasema ni fursa hii ndugu yangu. Kwa nini? Nimekufahamu, nilikuwa sikufahamu. Kwa hiyo kati ya watu ambao nawafahamu kwenye orodha yangu, wewe umeongezeka. Nimekufahamu sasa. Kwa hiyo namshukuru kwa muujiza huu. Hata kama tutaongea tuelewana, lakini ninashukuru nimekufahamu, fursa hii. Na mimi nikawa ni fursa hii ya kushuhudia neno la Mungu. Sijajua kama watu walimwambia kama mchungaji, sijui. Lakini baadaye mwenyewe akaanza kusema mchungaji, basi gari kachukua, kwa sababu mchungaji anajua unapata shida kutembea na gari, iko polisi. Kachukua gari unitembelee. Maana shughuli zako sasa kama vile zinakwama, huna gari. Sijui. Kwa hiyo akaacha kundi jina langu akaanza kuita nini mchungaji. I don't know. Mimi niliona fursa kwamba huyu mtu yani Mungu amemkusudia kwenye ufalme wa Mungu. Ndio niliona mimi fursa. Na tulipanda mbegu ya ukarimu, tulipanda mbegu ya wema. Hata juzi nimempigia simu, anasema tuko pamoja. Nikamwambia unaendeleaje? Tuko pamoja. Kijana anaendelea vizuri, ila tu bado hajafungua nini? Ile nyuzi za nini? Za meli hajafungua. Nikasema Mungu akubariki, nilikuwa kujulia hali tu. Akashukuru, nikakata simu. Nimeweka mbegu, mimi nina fursa hii ya kwamba huyu mtu anafaa kwenye nini? Ufalme wa Mungu. Nini kimeniwezesha? Roho Mtakatifu amenipa uwezo, nguvu ya kumfikia mtu ambaye yamkini kwa sababu tukio hilo ningekuwa namuogopa na hofu,